Welcome, ladies and gentlemen. Please consider liking this video before we start, because when you like the video, you automatically support the work I'm doing. I will appreciate you so much if you consider liking this video. Thank you so much because of liking the video. Ladies and gentlemen, since Francis Atwoli dumped Azimio la Umoja and joined Kenya Kwanza government, Atwoli amekuwa mtu wa kunyamaza, is not coming out na kutetea wafanyikazi in this country. I'm so worried, man, if this is how Atwoli is going to be, then let me tell you Kenyans, Atwoli is not competent to hold the office of the COTU as the Secretary General. Remember, COTU, their mandate is to represent workers na kuwatetea. Wakati huu tukiongea, kuna strike ya doctors. Atwoli hakukuwa nchini. Ye kazi yake sasa alikuwa kwanza alikuwa ametoroka, hata alikuwa ameenda kutembea ng'ambo. Ye hayuko hata. So this man angekuwa sasa ile anasaidia wafanyikazi towards this bargaining, let me say CBA, ile yenye walisign na government. And this is whatever Atwoli is saying.
Hapa, these are leaders. Even if I drop dead right now here, how what they can do, including my assistant, hii msichana Karo Ruto, they can do what I can do. Nimemu-expose, anajua madirisha yote kule ILO. Ben is up to the task. That is why I attached Ben kwa mgomo ya madaktari nikiwa nje. Na hii asubuhi nimechelewa kwa ajili ya mgomo ya madaktari. Watu wanasema, "Oh, Atwoli is not talking." Wakati walipiga general secretary, I was the first person before I left kuissue statement that we are consulting. I have been in touch with the minister this morning. Tena ndio malize, ndio nataka kuwa in touch na chama, because chama affiliated to COTU is an independent and free affiliate of COTU. Hatuwezi kutolea madaktari msimamo ama kutolea serikali msimamo. That is why there is tripartism arrangement. But we can narrow the gap on issues na tupata return to formula, madaktari warudi kazini. That's what I'm working on as Secretary General or as spokesperson of workers in this country.
Then, ladies and gentlemen, I want to ask a simple question. I don't think if Francis Atwoli will come and castigate or criticize William Ruto's government, because himself is in the government. He's coming out to tell us hawezi tetea madaktari na hawezi tetea government. Kwani Francis Atwoli ako wapi? Because I know that if you are the Secretary General of COTU, kazi yako ni kuja kutetea wafanyikazi. Na kuwatetea ni kwamba you also lead the team to reach out a consensus or agreement. But this with Francis Atwoli is just there earning money na kupiga kelele. This man alionekana ni mtu wa kutetea wananchi sana wakati alikuwa Azimio. Lakini wakati aligundua kwamba biashara zake zitaharibika kwa sababu wale wako kwa serikali ni wanafiki, ni fisi, na asipoungana na hao akuwe fisi pamoja nao, then angekuwa amepoteza mengi sana. So Francis Atwoli to join the UDA was just to protect himself from having something to eat. That is the reason why Francis Atwoli alirush na kujoin the Kenya Kwanza. Because truly wafanyikazi all over wana complain. Wana complain. Kama ni mshahara, ni Francis Atwoli kutetea wafanyikazi na kusema kwamba hii watu wamefanya kazi kwa muda, hawajawahi pewa pesa, hawajawahi ongezwa pesa. What can we do? Waongoze mkutano yao na waseme kwamba this is the agreement of workers. Kama serikali pia wakuja waseme no, this is how we think. But Francis Atwoli ni debe tu, ako tu pale. Now, doctors are striking. Yeye amepotea. Haonekani anywhere because he is fearing William Ruto.
Anytime he's going to castigate or criticize the government against this doctor strike, then Francis Atwoli is feeling like being trembled. Anaona ni kama hataweza. And this is the situation we are in, that Francis Atwoli is distancing himself from. The other time, Francis Atwoli hakuwa nchini. Mara ako Geneva, mara ako UK, mara ako US, mara sijui ako Ethiopia, mara, but his mandate as the Secretary General of COTU is not being felt. Yani sikiki. So this man, I think, imefika wakati inatakana retire aende nyumbani. Kuna watu ambao wanaweza ongoza hiyo Secretary General of COTU. They can. But sisi tuko na problem hii dunia hii. Mtu ni mzee, inatakana aenda pumzike, asikie marumba zake huko. But still we are having someone old leading an organization kubwa inatakana iongozwe na watu wako na energy. Atwoli energy yake imeisha. He cannot stand strong and fight for workers. Workers wameachwa kwa mkono tupu hivyo, wanajipigania wao wenyewe. Wale ambao wangekuja waungane nao kupigania hii vita ni akina Francis Atwoli. Lakini alionekana wakati Azimio na Kenya Kwanza Politics 2022 akitetea wafanyikazi. Saa hii ni mtu ako tu debe hapo. Is not fighting for these workers. Then you want to tell me that Francis Atwoli is competent? Francis Atwoli should go home. That is it. He must go home. We cannot manage to have someone who is trading on political wave. Ati yeye hii serikali ikishinda, hata kama unafanya vitu mbaya, hakuiyo saidio kwa sababu au ni serikali. Haya, serikali ikiwa hii pande hii, ataenda hata kama wanafanya vitu mbaya. That is what Francis Atwoli is having. A bad behavior. As a leader you must be independent. Yeye aliogopa kwamba akiendelea ku criticize William Ruto's government anaenda kufukuzwa. You are elected. And if you stand with the people, it is not the people, or rather, it is the people ambao ndio watafanya ukue hapo. Lakini Francis Atwoli atetei mtu yeyote. Kazi yake ni kunyamaza na kutuonyesha mzee kama yeye ati ndiye anaongoza hiyo meeting ya Doctor Strike. Mzee mwenye hata akikaa chini amelala hata hajui kitu chochote. Kwani hii organization ya COTU hakuna watu young men energetic wanaweza ongoza COTU? It is just Francis Atwoli na huyo mzee na huyo mwingine. It is so so sad. I'm so sad because at the same time he's telling us that they're fighting hard to ensure that this issue of doctor strike is going to be resolved. Atwoli anakuja kureact after imemaliza karibu mwezi. Ndio Atwoli anaanza kuja kupiga kelele hapa. Ati oh, anatetea, oh, atafanya sijui daktari sasa watarudi kazi. Hata ng'ang'ana kwa sababu hawezi criticize the government of the day. Na ndio maana unasikia akisema hawezi criticize the government na hawezi criticize doctors. Because akicriticize doctors atapitia mambo magumu. Kwa sababu hii union yao pia iko COTU. Hii union ya madoctors wako COTU. Wakiamua kwamba wataharibia Francis Atwoli kazi, wanaweza. On this side, Francis Atwoli pia hataki kuharibia William Ruto's government problem. Yaani hataki kuongelelea kitu mbaya. Kusema oh, serikali lazima muongeze daktari pesa, hawezi ongea. Why? Because ataitwa foolish. So mlisikia William Ruto akidescribe Atwoli as foolish man. Sivyo ndo tuliambiwa that Atwoli is a foolish man. Now akaenda akapiga magoti kama mtoto mdogo. Eh? Akishapiga magoti, ye kazi yake sasa ni kukula. Is that the kind of COTU Secretary General tunataka? Hapana. Ambaye ana trade on political issues. Wakati aliona Azimio hakukuwa declared winner, akaenda huko. Na kumbuka Atwoli alidestroy akasema kwamba kama ni mtu ataharibu kila kitu Kenya hii ni William Ruto. Because even him alikuja akasema kwamba mwenye anakula hizi pesa sana za NHIF is being led by William Ruto. Na ndio maana Francis Atwoli akasema Hii watu ambao hawataki niongee kuhusu NHIF ni wale wale ambao wana feel like they should eat the money of NHIF. But now Francis Atwoli ni kunyamaza, kutembea tu, mara ako Geneva, ako sijui wapi, na kujificha ficha, hataki hata kuonekana. Siku hizi Atwoli hata hataki kuonekana kwa mkutano yoyote. Why? Because he is ashamed. He cannot either kutetea wafanyikazi au kupiga serikali vita. So Ako is the man ako center in between the government and workers. Na kama hauna msimamo, then to lead the COTU organization is so hard for him. It is so hard. And it's going to be so hard for him. Na kitamramba proper. Ladies and gentlemen, what do you think?